TV.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu kitab wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa binaimihi yatana'amu ahlul jannati fi dari thawab wa bismihi yatadhalla adh-dhalimuna wa in arkha dunahumul hijab. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in ma'a kibriyaihi wa 'azamatihi annahu shadidul 'iqab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna 'azimana wa sanadana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunqidhuna yawma al-'ardi wal hisab wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ilayhi anab. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia anwani inayosema dhulma. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamwangamiza mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamteketeza mja kwa Mola wake Azza wa Jalla ni dhulma, na ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamvua mja na adhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuacha dhulma. Dhulma ni katika vitu ambavyo kwamba adhabu yake inaharakishwa akhera, bado duniani inakufika, ni dhulma. Sio katika miezi mitukufu tu kuacha dhulma, bal ndani ya miezi mitukufu kama hii, huu Muharram, ni hasa dhulma kuiepuka kwa zaidi na zaidi na kujitahidi kujiepuka nayo, ili katika miezi mingine uachane nayo. Kwa hiyo sio dhulma maana yake kuacha ndani ya miezi mitukufu al-itlaq, muda wowote wakati wowote, lakini miezi mitukufu hii kuacha dhulma ni zaidi na zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza ndani ya Qur'ani, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndani ya miezi hii mitukufu usifanye jambo ambalo kwamba litakalokufanya wewe ukajidhulumu nafsi yako. Kuna dhulma aina mbili zitakazozungumzwa kwenye khutba. Kuna dhulma ambayo kwamba ya amu na kuna dhulma ambayo kwamba ya khas. Dhulma ya am ni dhulma ambayo kwamba wewe ukiifanya, hata kama ukitangulia uko akhera ukifa, mmiminiko na mrundiko wa madhambi huku nyuma unakufata, mizigo ya madhambi bado unayo, maskini. Ushafika akhera, una maadhabu yako, una hisabu zako, una mambo yako uliyoyafanya kwa Mwenyezi Mungu uliyomkera. Wanastarehe wengine duniani, lakini mzigo wa madhambi na midhambi huku wewe inakufikia na wewe una fungu lako. Ndiyo maana ya dhulma ya am. Na kuna dhulma ya khas. Dhulma ya am ni ambayo kwamba iliyoanzishwa na kule kuanzishwa kwake kunaendelea. Kwanza dhulma kama dhulma maana yake atasarruf fi mali alhaq fi mali alghairi bighairi haqq. Hii ndio dhulma, atasarrufu fi mali alghairi bighairi haqq, kutumia mali ya mtu mwingine pasina haki, bila ya idhini yake. Hii ndio dhulma. Bila yeye mwenyewe kukwambia fanya, tumia, chukua, ni dhulma. Kuna dhulma ambayo kwamba ya am, yani imeenea kama tulivyozungumza. Maana yake wewe unakuwa katika dhiki duniani, Na unakuwa katika dhiki kaburini, na unakuwa katika dhiki akhera. Ndio kuenea. Sababu ili jambo ulilianzisha wewe. Inawezekana mfano una viwanja vyako ukauza kiwanja chako kama Chalinze, kama Bagamoyo, lakini wewe kwenye kile kiwanja ukaweka baa. Baa umeweka watu wanakunywa, na wewe umetoa ruhusa pale iwekwe baa. Kiwanja chako unamiliki wewe, ruhusa wekeni baa. Wewe unataka pesa tu basi, unataka karatasi, ukapewa pesa zako. Wewe ukishakufa watu wataendelea, na wakiwa wanaendelea kunywa kwenye ile baa, wewe mzigo wa madhambi unakufikia. Ni dhulma ya am. Wale wanapofanya mabaya, maana yake kunywa kwao wewe ndio sababu ya wewe kutoa kiwanja wakafanya maulevi yao. Dhulma ya am. Aliyeanzisha kubeti, leo tunaendelea na masiku yajayo, ni dhulma ya am. Kuna wengine washakufa na baadhi walioanzisha wapo, kama washakufa madhambi yanawafikia, kwa sababu kila kukicha watu wanaendelea kubeti na wanaongezeka, kama kwenye masimu, kama kwenye mabanda. Dhulma ya am. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi, zote hizi ni dhulma za am. Man ihtakara ta'aman 40 yawma faqad bari'a min Allah wa bari'a Allah minhu, riwaya Imam Ahmad. Riwaya nyingine, man ihtakara ta'ama 40 yawma thumma tasaddaqa bih lam takun sadaqatuhu kafaratan lihtikarihi. Riwaya tofauti, nayo ni dhulma. Utapata pesa lakini dhulma. Mtu ambaye kwamba unasubiri kama mchele wako umevuna, kama kuna unga wako umepata, kama maharage yako, chochote ukachukua ihtikar, maana yake unadunduliza, unaweka, hauuzi wala ufanye biashara, unatulia kwanza. Nasubiri watu wakiwa na njaa, wana shida, mimi nitakuja nitauza kwa bei sio kwa ile ya juu zaidi. Kama inauzwa 1200 mimi nitauza 1500, au kama 1500 mimi nitauza 2000 au 2500. Dhulma ya am. Ndio maana ya hadithi. Mtu ambaye kwamba ameweka akadunduliza chakula chake akakificha siku 40, wala sio mwaka wala sio miezi miwili, siku 40. Mtume kasema wewe uko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, na Mungu hana time na wewe na rehema zake. Riwaya nyingine, mtu ambaye kwamba amedunduliza chakula anasubiri muda baadaye awauzie watu kwa bei ya juu. Mtume anasema alafu baadaye kama sijui ndo alibuma, sijui kama chakula hakijatoka, akaenda akatoa sadaka. Mtume anasema sadaka uliyotoa hiyo chakula hiko sio kafara ya kufuta dhambi zako. Na ndio maana Saidina Ali alipokuja yule mtu mmoja ambaye kwamba aliweka chakula chake anasubiri muda ambao kwamba watu wakiona dhiki alafu auze. Akaja kwa Saidina Ali akaona chakula hakijatoka, akamwambia nimekuja kutoa sadaka. Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu fa amara bihi fa uhriqa bin nar. Akasema kichomeni moto. Unampa nani chakula chako? Umekosa pesa, ulikuwa unataka kufanya watu dhulma. Akaamrisha chomeni moto. Kwa nini? Kwa sababu ni dhulma. Umewadhulumu watu. Kwa nini we watu? Kwa sababu watu iko chakula ndio wanaotumia, dhulma ya am. Wewe baada ya kuuza kwa bei ya kawaida unasubiri baadaye nije niwakomoe ili mimi nipate pesa. Unajidhulumu. Inaendelea. Ndio ilivyo katika Qur'an. Inna nahnu nuhyil mauta, alafu baadaye wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Ay naktubu aidha ma akharuhu min athari al-a'mali kama naktubuhu ma qaddamuhu. Ndio maana wanaktubu ma qaddamu. Mungu anasema maana yake tunaandika yepi? Nuhil mauta wanaktubu ma qaddam, tunaandika yale walioyatanguliza. Alafu baada nuhil mauta wanaktubu ma qaddamu wa athara, yale ambayo kwamba ulioyafanya ya kheri. Umejenga msikiti wako, umechangia tofali yako kwenye msikiti, umetoa sadaka, umejenga kisima chako, hii ni kheri am. Upande wa pili, umenunua vitabu ukapeleka madarasa watu wanasoma, umenunua vitabu ukapeleka sehemu watu wanajifundishia na wanasoma. Ile ni jaria, inaendelea. Hata kama ukifa ni kheri ile amri itakufikia kaburini, haitoki. Ndio hiyo wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Mungu anasema kama ilivyokuwa tunaandika yao ya kheri ya mema, yale mema walioyatanguliza, yale yanayoendelea, na vile vile haya mabaya tunayaandika maakharu, walioyaacha nyuma.
Unavyoandika mema, umefanya wema, umetoa sadaka, unalea yatima, unafanya hivi, unawasaidia waseja wajane, thawabu zako ukishakufa, Yesu yupo duniani na wewe utanufaika. Msikiti uliojenga na kuendelea na visima, kwa sababu gani? Ni kheri. Chukua upande wa pili. Ukifanya jambo ambalo kwamba baya endelevu, dhambi zinakufikia kama ilivyokuwa kwenye mambo ya kheri na kwenye shari hivyo hivyo, kwa sababu ndio umeanzisha, ndio hivyo. Ma min nafsin tuqtalu dhulma illa kana libni adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Mtume wenu Muhammad anasema yoyote anayekufa sasa hivi, yoyote aliyenyongwa, aliyekatwa na kisu, aliyepigwa bunduki, aliyebutuliwa na bomu, Qabil, madhambi yanamfikia. Kwa nini? Ma min nafsin tuqtalu dhulma, hakuna nafsi yoyote inayouawa kwa dhulma, iwe kwa dhulma, mtu kadhulumiwa akauawa, illa kana libni adam al-awwala, illa kana libni adam al-awwali kiflun min damiha, isipokuwa binadamu wa kwanza nani? Qabil kamuua kaka yake Habil. Mtume anasema kwenye hadithi. Kwa nini? Li'annahu awwalu man sanna al-qatla, kwa sababu yeye ndio mwanzo alioanzisha mauaji. Dhambi zinamfikia. Kuna madhambi mangapi ya kuuawa ya kifo duniani? Sio Tanzania, duniani. Na yeye ana mzigo wake, tui chukua, tui chukua. Sasa na wewe au mimi tutahadhar. Dhulma ni kitu kibaya sana. Utafurahi kwa pesa haraka haraka, lakini dhulma kitu kibaya. Utakuta mtu anadhulumu ardhi kilomita kwa kilomita, kisa tu ana uwezo, kisa tu ana nafasi. Madal bashar, ardhi ukiangalia hapa na kule huoni mwisho, kaichukua yeye. Wewe ikiwa shibri tu hivi utakuja kubebeshwa na Mungu siku ya Kiyama. Umedhulumu shibri tu, wewe unaenda kudhulumu ardhi huku na kule. Hii dunia, hii ni dunia tunapita. Wangapi walimiliki mashariki na magharibi? Pande za ardhi walimiliki, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi kina Firauni, kina Karun? Si walimiliki wao? Sasa hivi wako wapi? Hawapo. Jishughulishe na ibada ya Mungu na acha jambo linalomkera Mungu. Unadhulumu kitu gani? Nini kinachokufanya utoke katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitu cha ardhi? Dhulma ni kitu ambacho kwamba kinamtoa mtu katika thamani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ya amu na dhulma ya khas, unajinyima, halafu Mungu anakuwa hana time na wewe. Yaani Mwenyezi Mungu hana nafasi na wewe, kwa sababu mwenyewe ameshasema inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ya ibadi, tena katuita vizuri, ya ibadi, ya ibadi, enyewe waja wangu, waja wangu. Dhulma nimeikataza mimi mwenyewe, kwa sababu yeye Mungu hana sifa ya kudhulumu, atakulipa tu kidogo kikubwa. Alafu alivyokuwa huyu Mungu subhana, kila alichofanya kidogo anakuongezea maradufu na maradufu alivyokuwa, wala hakupunguzii. Lakini huku kwenye maovu anakuwa na wewe tena anakubembeleza, tubia, fanya hivi na hivi. Dhulma, tujitahadhari na dhulma, kitu kibaya. Tujitahidi tena, tujitahidi, usije ukaondoka huko duniani ukaacha mizigo ya watu. Mizigo ya watu, umewadhulumu huyu, umemdhulumu yule, huyu umemdhulumu yule, kile umekidhulumu huku, kile umekipeleka huku, kisa tu basi, madamu una uwezo, madamu una nafasi. Hapana, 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 dhulma haitakiwi. Ihtikari tuliyoizungumza, unaweka kitu akiba, alafu baadaye unakuja unakiuza wakati wa shida. Mtume akasema, lakini kama utakuwa wewe umekiweka kwa lengo la kwamba wakati wa shida uje uuze kwa bei ya chini, wala hakuna shida, ilieleweke. Chakula umekiweka, umekidunduliza, lengo unasubiri wakati wa riwaya nyingine hiyo ipo hivyo, wakati wa njaa nitawauzia watu kwa bei ya chini zaidi, mimi nitawauzia kwa shilingi 1000 badala ya shilingi 1200, 1500. Wewe umepata thawabu, tena umejiongezea sadaka mardufu. Alhamdulillah rabbil alamin. Dhulma ni katika vitu ambavyo kwamba mja hatakiwi kuvitenda. Dhulma ya amu na dhulma ya khas. Kuna dhulma ambayo kwamba ya khas, unajidhulumu wewe mwenyewe, yani haienei kwa wengine, wewe mwenyewe unajidhulumu wewe mwenyewe. Kama wewe unajidhulumu, inawezekana umejidhulumu au inawezekana unajua au haujui. Hii Hivi mfano mdogo tukichukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi, riwaya inasema Imam Muslim, marra sallallahu alaihi wasallam birajulin yabi'u ta'ama fa'ajabahu fadkhala yadahu fihi fara'a balala faqala sallallahu alaihi wasallam ma hadha faqala asabathu as-sama'u ya rasul Allah faqala sallallahu alaihi wasallam fahalla ja'altahu fawqa at-ta'ami hatta yarahu an-nasu man ghashana falaysa minna. Alipita sokoni Mtume Muhammad, alipopita akaona chakula, kile chakula kikamvutia, akaona chakula kizuri. Akaenda pale Mtume akachukua mkono wake akaingiza mule ndani chakula. Riwaya nyingine inasemekana ni mchele, ruzi, akaingiza ndani. Alipopeleka mkono kule chini kuna maji maji. Mtume akamuuliza, kitu gani? Mbona juu huku mzuri mzuri, mkavu mkavu, umekauka, alafu chini kuna maji maji, ndio nini? Yule akajitetea akasema, oh, mvua imenyesha ya Rasulullah, imefika chini huku, ndio maana mchele una maji. Haya, mvua hiyo haijafika juu, imefika chini. Juu hakuna mvua, chini kuna mvua. Mtume akamjua, lakini Mtume alikuwa hapendi kumfedhesha mtu mara kwa mara. Na ndio maana hata kama kuna jambo limefanywa, ukienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akaamua kulisema, halisemi ayana, kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi, labda kwa nadhara, lakini atasema kimafumbo, kwa nini nani, kwa nini watu wanafanya kitu fulani, kwa nini fulani anafanya kitu, bila kumtaja mtu. Mtume akamwambia man ghashana falaysa minna. Hii ni khiana, hii dhulma. Dhulma gani? Dhulma yako mwenyewe umeifanya, unajiumiza wewe. Kwa nini? Kwa sababu unapata dhambi. Wewe unajua mchele huu hauko sawa, halafu unauchukua ule mwingine unauficha chini, ule mzuri unauweka juu. Chukua mfano mwingine katika biashara zako, bidhaa zako, kama kwenye soko, kama unauza mandimu, kama unauza duka, kama unauza vitabu, angalia tu hiki kitabu kiko sawa, peji ngapi hizi? Peji 3, peji 4 zipo, hakuna tena. Baadhi ya maimamu wakasema, miongoni mwao Imam Al-Ghazali, inapendeza kile kitabu ukijua kama baadhi ya kurasa hakuna, mwambie anayenunua, bwana, kuna peji kadhaa humu hakuna, kuna peji namba 100 au 300 au 150 na 20 humu hakuna. Imam Al-Ghazali amesema hivi ili wewe usiingie katika dhiki. Kwa nini wewe unajua alafu si unaogopa atatoka tena kwa mwingine? Ndio maana yake hii ni dhulma ya khas, dhulma ya amu, dhulma ya khas, haitakiwi. Mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza, na akikataza mtume maana yake ndio amekataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma mpaka majumbani inafanyika, sio katika mabiashara tu, hapana, na wala sio masokoni peke yake. Na ndio maana mtume akasisitiza, endapo unapoingia sokoni jitahidi kuingia na dua, jitahidi kuingia na dua basi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayy la yamutu bi yadil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ingia sokoni. Sayyidina Umar na mwanawe Abdullah bin Umar walikuwa wanaingia masokoni kwa sababu ya dua hii tu. Hawana lengo la kwenda kununua kitu sokoni. Yani lengo lao wapate thawabu tu, alf alf, 100,000 thawabu, sio 10 wala 20, 100,000. Ukisoma dua hii ukaingia sokoni, 100,000 thawabu unapata. Kwa nini? Ahabul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Mungu katika sehemu zinazopendezwa kwa Mungu ni misikitini, na sehemu ambazo Mungu anazichukia masokoni. Kwa nini? Kuna uongo, kuna khiana, kuna ghushi, kuna utapeli, kuna viapo vya kusukuma na uongo humo. Ndio bala la wallah, mtu anaapa tu. Na ndio maana sehemu ambazo hazitakiwi, lengo sio usifanye biashara au tusifanye biashara masokoni. Dhulma, dhulma haitakiwi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه ففاز المستغفرين ونجاة التائبين. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atutoe katika dunia tukiwa wenye kusalimika na dhulma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ajalie siku ya kukutana na yeye tuwe vile vile mioyo yetu imesalimika na haya madhara na hili janga na hili balaa lililokuwa limeenea duniani, dhulma. Kuna muda mwingine mtu anafanya dhulma lakini hajui kama ni dhulma, kumbe ni dhulma. Inaingia kwenye hiyo hiyo khas au inaingia kwenye hiyo hiyo am, kuonesha kwamba dhulma ni katika miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vimetawala, mimma ta'ummu bihi albalwa. Dhambi zikiwa zimekuwa zimeenea sana, matokeo yake hata ile dhambi ukifanya unaona kama kitu cha kawaida, mboni fulani anafanya, mboni fulani anafanya, lakini usimwangalie fulani, angalia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bas anachokiridhia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio unatakiwa ukifanye, na ambacho kwamba Mwenyezi Mungu azza wa jalla hakitaki wewe haraka haraka kiache bas, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka ya kila kitu, na yeye ndio mwenye kuendesha ulimwengu na vilivyokuwa ndani ya ulimwengu, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mtoaji, sio kwa bidii yako wala sio kwa akili yako na wala sio kwa uhodari wako na wala sio kwa sababu umesoma una daraja fulani. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa tu kwa njia yoyote ile, lakini kwa njia ya halali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukienda ndio wepesi zaidi kutoa. Madhulma mpaka majumbani. Mtume Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu ana maneno yake, anasema hivi: yukhadhu biyadi al-abdi au al-amati yawm al-qiyamati fayunada bihi ala ru'usi al-khalaiq hadha fulan ibn fulan man kana lahu alayhi haqqun falyati ila haqqihi fatafrahu al-mar'atu bi an takuna laha haqqun ala abiha au zawjiha au akhiha. Dhulma. Ikifika siku ya Kiyama, Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu anasema atasogezwa wale waliokuwa dhaifu dhaifu, wale mwanamke, mkeo, mfanyakazi wako, watasogezwa. Halafu watawekwa kudamu nas, mbele za watu, watakuja. Haya, kuna mtu yoyote ambaye kwamba amechukua haki zenu mnamjua? Wataulizwa. Mkeo huyo huyo, mkeo unampenda, habiba, baby, atawekwa mbele. Kuna kitu chochote ambacho kwamba umedhulumiwa? Sio atakachofanya, atakutafuta kwanza, atafurahi mkeo, atafurahi. Fatafrahu almar'atu, atafurahi nini? Yani atapekua. Bi an takuna la haqqun ala abiha, kwa baba yake. Baba yangu alinifanyia kitu fulani, na mumewe au zaujiha, au mumewe, mume wangu kuna kitu fulani alinifanyia, sijui kama ulikuwa hujamkamilishia mahari, ndio dhulma. Maana hata ile unaenda wewe umeoa wake wawili, dhulma hiyo khas yako mwenyewe. Wale wako wawili au watatu, wewe unalala huku, huku haulali, au huku unalala siku tatu, huku unalala siku moja, kule unalala siku nne, huku unalala siku mbili. Dhulma, dhulma ni dhulma. Na ndio maana kwenye riwaya imekuja hivyo. Riwaya gani imekuja hivyo? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma duna al-ukhra jaa yawm al-qiyamati yashiquhu mailu. Riwaya, mtu aliyekuwa na wake wawili alafu hajatenda haki. Haki gani? Ibn Hajar akasema mbili tu haki: nafaka nauba, nafaka nauba, chakula zamu, chakula zamu. Sio kwenye upendo. Kwenye upendo lazima utampenda mmoja tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtanguliza mama yetu Aisha, itakuwa wewe? Ndio maana alikuwa anasoma katika dua yake, Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Ni mapenzi hayo. Mungu, mimi ndo uwezo wangu, tabia yangu ya kibinadamu ndo nilivyo mimi hivi, namiliki nini? Ama zamu naweza kuweka zamu kwa huyu na kwa huyu, kwenye chakula naweza, lakini kwenye upendo, hadha qasmi fima amliku, mimi namiliki chakula na zamu, lakini kwenye upendo siwezi. Dua alikuwa anaiomba, fala talumni fima tamliku, usinilaumu Mungu katika lile wewe unalipenda, kwa sababu Mungu ndo anao uwezo. Huyu nampenda, huyu simpendi, huyu simpendi tu, simpendi, huyu nampenda. Lakini sio kwa binadamu. Kwa binadamu una tabia ya kupenda, wala usimdanganye mkeo, na wala usiseme kwamba naweza nikafanya sawa katika mapenzi. Kadhabu, mwongo. Hii sio dhulma kwenye mapenzi, kumtanguliza mmoja hapana. Lakini kwenye zamu, huku unalala siku tatu, huku siku moja, ni dhulma. Huku unapeleka chakula shilingi 10,000 30,000, huku unapeleka shilingi 10,000.
Na hali ya kuwa wapo sawa katika watoto na hivyo katika nyumba, dhulma. Siku ya Kiyama, alama ya kwanza kwamba wewe ni dhalimu, utafedheheshwa na Mwenyezi Mungu. Utakuja siku ya Kiyama ubavu wako umepinda hivi, watu wanakuangalia yule, watajua kwanza fedheha, yule alikuwa atendi haki kwa nani? Kwa mke wake. Mungu anakufedhehesha siku ya Kiyama. Kwa hiyo mpaka kwa wake zetu tuangalie, tusifanye dhulma. Haki yake mpe, kama kuna mahali hujamaliza mpe, dhulma hiyo. Kama wewe una mchezo wa kwamba wewe hulali huku na huku, acha dhulma. Dhulma ni vitu ambavyo kwamba vinakutoa katika thamani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna dhulma zingine ni mambo ya kheri, wewe ukiyafanya jambo dogo Mungu anakunyanyua daraja. Tunajidhulumu wenyewe ummati Muhammad. Eti man ightasala yawma aljum'ati kana fi taharatin ila aljum'ati al-ukhra. Si unajidhulumu mwenyewe. Inna al-ghusla yawma al-jum'ati la yasulu al-khataya min usuli sha'ri istilala. Mtume anasema kwenye riwaya Tabarani, ukioga siku ya Ijumaa unasamehewa dhambi zako. Haya, oga kwa ukamilifu, nenda msikitini, dhambi unasamehewa. Hujaoga, jibu lake nini? Sio dhulma, lakini umejidhulumu mwenyewe, umejinyima kheri na thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi mioyo yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanasikia maneno na wanayafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتة الإخلاص الصفا وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلق جميع الأشياء يملك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.
Hii ni Mtoro TV.